Basi Olotu Olotu hiyo inatokana na mimi. Naam, naomba niseme kwamba chama cha NRA kimeanzishwa nyumbani kwangu Kinondoni Hananasif oyo miaka ya 1991 ulivyoanza vuguvugu la dunia. Dunia nzima ilikuwa na mageuzi, inataka mfumo wa vyama vingi, hawataki tena mamlaka hiyo. Watu walipata taarifa na wakaanza kujiorganize kutafuta namna ya kupata chama kingine, badala ya taa ikaja TANU, ikaja CCM. Katika watu ambao walipiga kura ya kwanza kabisa ya kutaka mfumo wa vyama vingi, na mimi ni mmojawapo. Lakini tukumbuke enzi za Mwalimu, Mwalimu alikuwa na busara sana. Kura zilipigwa nchi nzima. Kura nyingi zilikwenda kwa watu wale ambao walisema kwamba tunahitaji mfumo wa chama kimoja. Asilimia 80 ilienda kwa watu hao. Asilimia 20 ilibaki kwa watu wale ambao walipiga kura ya kusema tunataka mfumo wa vyama vingi. Lakini kwa busara za Mwalimu alisema kwamba hawa 20 nao wanahitaji haki, waende na mfumo wa dunia inavyotaka. Kwa hiyo ilipofika mwaka 1992 mfumo rasmi wa vyama vingi viliingia katika nchi yetu. Kwa maana hiyo hatukupata shida, manake tumepata njia ya kusemea maneno yetu kama tunavyoongea hapa sasa hivi. Tunaongea hapa sasa hivi kwa sababu mwanya huo ulikwisha kupatikana. Hapo mwanzilishi wa chama hiki kabla ya wengine mpaka tukafikia hapa tulipo, muasisi wa kwanza alikuwa ni Abubakari Olotu. Muasisi wa pili ambaye ni marehemu kwa sasa alikuwa ni bwana mmoja kutoka Kigoma anaitwa Mzee Upeka. Namba ya tatu ilikuwa ni mimi Mariam. Kwa maana hiyo mtaona kwamba hiyo miaka ya nyuma watu tulipata shida, hatukuwa na uhuru wa kusimama kama tulivyosimama hapa. Tulikuwa tunajiiba, tunakaa vichochoroni, tunakaa uani, tunazungumza mambo yetu. Lakini Mungu akajalia siku zilivyoenda, naona kutokana na vuguvugu la mageuzi ya dunia, basi ikawa ni lazima jambo hilo la kuwa na mfumo wa vyama vingi litekelezwe na dunia nzima, sio Tanzania peke yake. Sasa basi tulikwenda kwenye vuguvugu za harakati za kupambana ili tuweze kupata viongozi madhubuti wa kuweza kuendesha chama. Ilipofika mwaka 1994 alijitokeza mtu mmoja maarufu sana katika nchi hii, naye sio mwingine, nadiriki kusimama hapa kutaja kwamba NRA ilitambulika na itaendelea kutambulika baada ya kuingia mtu mmoja ambaye Mwenyezi Mungu alimjalia elimu. Elimu aliyomjalia ni ya mahesabu, na huyo sio mwingine ni Profesa Kigoma Ali Malima. Huyu alikipaisha chama kaskazini hadi kusini, watu walimtambua. Alipoingia basi hakuna sehemu yoyote ambayo kulikuwa hakuna bendera hii nyekundu kama unavyoiona hapa, yenye jua, yenye jua nusu na ufagio na rangi zake kama mnavyoziona na maneno ya hapo katikati ya NRA. Kwa hiyo nchi nzima ilienea na hakuna mtu alikuwa akifahamu chama hiki cha NRA kupitia Profesa Kigoma Ali Malima.
Wakishirikiana na Abubakari Olotu ambaye ndio alimkaribisha katika chama, na kweli matokeo yalipatikana. Lakini kwa bahati mbaya sana, Mwenyezi Mungu ametuambia wanadamu tupange, tusiache kupanga yetu. Tunapanga mpaka ya miaka 100. Watu wanapanga na unaruhusiwa kupanga na ndio maagizo yake. Lakini anasema usisahau, wewe ukipanga na mimi nina yangu. Kwa maana hiyo haikuchukua muda. Wakati tuko kwenye maandalizi ya uchaguzi wa mwaka 1995 ambao ndio uchaguzi mkuu wa kwanza katika nchi hii baada ya vyama vingi kuwepo, Mheshimiwa yule aliaga kabla ya kufikia uchaguzi, ngoja kwanza nikamalize mambo yangu. Akatoka akaacha maagizo wilaya zote za nchi hii, wilaya kama hapa tuko kwenye wilaya ya Temeke, ataleta defender. Unajua defender kama unaiona kipolisi mpya kutoka Uingereza, kila wilaya itapata kwa ajili ya kueneza siasa, kwa ajili ya kukitangaza chama cha NRA, na hatimaye atakavyoshuka ushindi utapatikana katika ngazi ya rais, wa bunge, madiwani na wenye viti wa serikali za mitaa, ambao ndo tuko leo hapa katika kusikiliza ambayo waasisi wa mwanzo kabisa walichokuwa wamedhamiria. Baada ya hapo, alipofika Uingereza akafanya yake, akamaliza, akaenda umra. Akaenda umra. Umra Waislamu tunajua umra ni nini na umra ni nini kinaenda kuombwa hapo kutoka kwa Mola wetu. Alivyofanya mambo yake kule akamaliza, nasema kwa uchungu na masikitiko makubwa, mheshimiwa yule hakurudi tena Tanzania, alirudi akiwa ni mauti. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kwa hiyo mategemeo yetu yote na mapenzi ya chama hiki kwa mtu yule yakaanza kushuka siku hadi siku. Akatafutwa haraka haraka, manake siku za uchaguzi zilishaanza kukaribia, mwaka wa uchaguzi, lakini mtu wa kuvaa viatu vile vya yule mheshimiwa havikupatikana. Lakini tulipigana, akiwepo Abubakari bado yeye yupo hai. Tulisimamisha wabunge wengi, lakini kama mnavyojua, kama tulivyofanyiwa miaka 5 iliyopita katika chaguzi hizi ambazo leo tupo. Mtu mmoja tu anaamka anasema hapa watu bwana hawajui kusoma, hawajui kuandika na hakuna mpinzani yote amepita katika kiti cha mwenyekiti wa serikali ya mtaa. Kwa hiyo watu wa CCM ndio wana akili, ndio wenye kuweza kuandika vizuri, maandishi yakaeleweka. Basi akawapa tu watu wake nafasi za wenye viti wa vijiji, vitongoji mpaka wenye viti wa mitaa. Kilichotokea hiyo miaka 1995 kinafanana na hicho ninachokizungumzia cha miaka 5 iliyopita. Watu wengi walishinda, watu walipiga kura kwa hasira, watu walipiga kura. Kwa nini huyu bwana hakutimiza ile dhamira yake? Kwa maana hiyo watu wengi walipata ushindi waliosimama katika nafasi ya wabunge, madiwani. Lakini tunasema kila jambo mwanzo wake ni lazima uwepo, kama ulivyokuwa mwanzo wa NRA na mwisho wake unakuwepo. Huwezi kuwa na dhuluma miaka nenda miaka rudi. Huwezi kumdhulumu mtu miaka yote, yaani wewe unamdhulumu tu, una nguvu tu, una nguvu tu. Hapana. Kuna siku hata bua litakudondosha. Kuna siku hata bua la mua unalolijua wewe au la muhindi utalikanyaga litakudondosha. Na leo tumekuja kuwadondosha hapa. Tunamtaka Twaha. Tunamtaka Twaha. Dhuluma zote lazima ziwe na mwisho. Nasema Mimi nimetoka huko nitokako, nimefika viwanja vya hapa Maji Matitu, sio kwa jambo lingine lolote, kuja kumnadi kijana wangu, mtoto wangu katika nafasi ya ngazi ya mwenyekiti. Naomba, tumemtathmini Twaha, tumewachuja kati ya wagombea wengi walioitaka nafasi hii hapa Matitu, lakini tukamuona Twaha ni bora zaidi zaidi na zaidi, na leo namleta mbele yenu kuthibitisha kwamba Twaha ni mahiri, Twaha anaeleweka, Twaha anaweza mambo yote ambayo wananchi wa Matitu wanayahitaji.